Nafika
Hapana, no, no,
C'est pas ça. Anasema kwa kujiexcuse yako,
sitaki kabisa kuintervenir katika hii situation.
nasema kwa kuambia hao wenyewe unachelewesha, unaweza kuambia kama hivi nyuma nikorana nibijya bikintu.
No, no.
Nini?
Assalamu alaikum wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtihani mkubwa, mnisame kwa kweli. Mtoto amechukua safari, anakwenda hafungui nini yake kompyuta na kila kitu, ana kompyuta ni ya kwake ndio.
Qaddara Allahu ma shaa faala. Qaddara Allahu ma shaa faala. Alhamdulillah.
Allahu akbar. Samahani kwa kweli, samahani sana.
Bila samani. Qaddara Allahu ma shaa faala bwana. Alhamdulillah.
Iko. Naam Sheikh, karibu karibu Sheikh.
Naam, naam, shukran. Mnanisikia vizuri?
Ndiyo, ndiyo.
Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waheshimiwa wapendwa,
Barakatuh.
karibuni tena katika uwanja wetu, katika bustani yetu, tukiwa tunakwenda kumalizia darasa letu kuhusu almuraqaba. Leo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala tunamalizia mlango huu na tunaingia mlango mwingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Hadithi ya 867, mlango wetu ni almuraqaba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hadithun hasanun rawahu Tirmidhi wa ghayruhu. Abu Huraira radhiyallahu anhu alisema mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee, min husni islami almar'i, Uislamu mzuri wa mtu, miongoni mwa Uislamu mzuri, tabia za Kiislamu zilizokuwa nzuri kwa mtu au mtu Muislamu mwenye tabia nzuri zaidi, tarkuhu ma la yaanihi, ni kupuuza na kuachana na yale yasiyomhusu. Mfano, mtu anaweza akasikia watu wawili wanazungumza, mnasemaje nyinyi? Hayakuhusu, wanataka nini katika mambo ya watu? Na watu wengi katika wakati huu, si Waafrika peke yetu, hata wazungu wana tabia ya kupeleleza. Hiyo ni tabia ya binadamu wote. Allah tukinge na tabia mbaya kama hii, amin. Hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi na wenzake, akasema ni hadithi nzuri. Hadithi ya 9 katika mlango huu kuna hadithi chache naona na mlango utakaofuata pia. Tumeshapata hadithi ndefu ndefu, kwa hiyo mashallah tunapumzishwa kidogo. Hadithi ya 80 ya 68, عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يسأل الرجل فيما ضرب امرأته. رواه أبو داود وغيره. Umar radhiallahu anhu Ibn al-Khattab kutoka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema, la yusalu rajulu, mtu hatuulizwa wala haulizwi, fima daraba mraata, kwa nini wewe umempiga mke wako. Rawahu Abu Daud. Hadithi hii imepokelewa na Abu Daud na wengine. Maana kidogo kuhusu hadithi hii ni kwamba kuna kisa kilichompata Umar radhiallahu anhu na watu wote waliotoka Maka. Wale muhajiruna walikuwa na wake katika tabia za wanawake wa Maka, walikuwa wajua kufokeana na waume zao. Mume akisema mke anatii, kwa sababu ndio ilikuwa mila ya watu wa Maka. Sasa walipofika Madina, wanawake wa Madina walikuwa hawakubali hilo, mpaka siku moja mke wake, mke wa Umar radhiallahu anhu, akamuinulia sauti, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, Rasulullah, zairna nisauna, wake zetu wanatupandishia sauti ya Rasulullah, fanyeje? Basi ikawa katika aya ambazo mnazijua kule kwenye surati An-Nisa ni kwamba kuna ruksa ikiwa mwanamke ataleta nushuz. Nushuz maana yake ni ubishi, upinzani, ukaidi, basi fadribuhunna, wapigeni. Lakini Mtume sala salam akatafsiri katika maana ya vipi kumpiga mwanamke, sio ngumi, sio mateke, sio fimbo. Akaambia chukua kileso, darban ghaira mujarrih wala mubarrih. Unaweza ukachukua kidogo kileso ukampiga kitu ambacho hakimuumizi, lakini aone kwamba hali ni serious. Sio vizuri kubishana bishana, na ubishi ndani ya nyumba baina ya mke na mume huleta madhara, huleta hali mbaya, hali ya hewa ikawa mbaya. Kwa hiyo sio kama mnavyowasikia wenzetu huku, oh, Uislamu unaruhusu kumpiga mwanamke. Sio kumpiga, kwa sababu mwanamume hapigani na mwanamke, mwanamume hupigana na mwanamume mwenzake. Lakini katika hali za kumweka tena mwanamke chini, hebu sikiliza, humu ndani kiongozi ni mimi mwanamume. Sasa sio tubishane bishane, tutupiane maneno. Kwa hiyo ndio maana Mtume sasa akasema la yusalu rajulu, mwanamume haulizwi fima daraba mraatahu, kwa nini amempiga mke wake. Lakini tumeshafahamiana kwamba sio pigo la kumuumiza. Wallahu a'lam. Babu taqwa. Kabla ya kuingia katika mlango wa taqwa, huyu katika maulama walitupatia faida za muraqaba kiasi alichoweza kuzungumza. Akasema namba moja, almuraqaba taj'alu almuslima yasilu ila darajati alihsani alladhi yu'tabaru alamatan au alamatu kamali aliman. Manake anasema muraqaba kama haya tulivyoyazungumza katika darsa hili la kuchunga adabu zako, kuchunga tabia zako mwanadamu Muislamu, kujichunga na ukamuona Mwenyezi Mungu katika hali zote na ukamsikia Mola wako katika hali zote, ili usianguke katika madhambi, na hata yakiwa ni yale madogo madogo hamna wasiwasi, lakini sio vizuri kuchukua nafasi ya kujifanya kama uko jeuri kumkasirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema muraqaba unamfanya mtu Muislamu anafikia kwenye daraja ya ihsani. Ihsani an ta'budu Allah kama tulivyosoma, kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hili ndilo jibu la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Jibril alayhi salam. Umwabudu Allah kama unamuona, na kama humuoni basi yeye anakuona. Namba mbili anasema tadmanu lilmu'mini ridha Allahi tabaraka wa taala anhu fi dunya wa fi alakhirati wa dukhuli aljanna. Muraqaba, uangalifu unamjalia mtu, unamdhamini muumini kwamba hamna wasiwasi, ukiendelea hivi radhi za Allah utazipata, radhi za Allah mtukufu utazipata duniani na akhera, na mwisho wako utaingia peponi. Halafu namba tatu akasema almuraqaba tuinu wa tusaidu ala ghadhi albasari wa tudhakiru daiman anna an-nadhara. Hivyo hivyo ni kwamba muraqaba unamsaidia mtu Muislamu kuwa kila mara anakumbuka, akitaka kuangalia maovu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anainamisha macho yake chini. Hasa hasa nchi hizi tulizonazo hizi zina matatizo mengi wakati wa kipwa. Hiyo ndiyo picha ambayo mtu anaipata katika kumsaidia kwenda kwenye uchamungu. Kisha watudhakiru daiman, na unakumbuka au mtu anakumbuka kila mara, ana nadhara sahmun, kwamba jicho ni mkuki au ni mshale, na vile vile kwamba Allah tabaraka wa taala yaraka qabla an tanzura ila almuharramati fatadhakar nadharat Allah tabaraka wa taala, na kwamba kabla ya kung'ang'aniza macho yako unayapeleka kwenye vitu vyetu vya haramu, sio tu wanawake waliouchi au wanawake maharimu, mambo mengi sana, filamu za haramu, michezo ya haramu, habari nyingi zina siku hizi ziko mitandaoni au hata mitaani. Sikukuu nyingi sana ambazo ni za haramu. Kwa hiyo kumbuka jicho la Allah kabla hujakazania na wewe kuangalia yale mambo kupitia jicho lako. Basi namba nne akasema sababu alfauzi bidhilli llahi tabaraka wa taala tahta arshihi yawm alqiyama, kuwa na muraqaba katika maisha yako yote Muislamu ni moja katika sababu za kumfanya mtu afaulu kuingizwa siku ya Kiyama chini ya kivuli cha arshi ya Rahman, siku ambapo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Namba tano anasema tudhakiru almu'mina bilmauti daiman, muraqaba, ulinzi, uchungaji, kukwepa mambo yote yanayokatazwa kila mara, unakuwa mwangalifu. Kunamkumbusha mu'min kuhusu kifo na kwamba Hisabu inakuja, iko mbele yake, yaumul hisabu. Namba sita, hali nzuri kama hii ya kujichunga na makosa na madhambi madogo na makubwa, turithu lwara watawadua walina aljanibi, inamjalia Muislamu kuwa mpole, watawadhu, mnyenyekevu, walina aljanibi, vile vile anakuwa mwepesi, hawi mbishi, hawi mkaidi, hawi mkakamavu. Hiyo ilikuwa namba sita. Namba saba akasema tajalu lmuslima mukhlisan wa amina. Mtu anapokuwa kazini akiwa ameona vitu vya kumtia hamu, kama yuko katika anatumika katika mahala pa vyakula au vinywaji, au anatumika katika mahala pana pesa na kila kitu, anamuona Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni mwangalifu, mkweli katika kazi yake, anatumika vizuri, anatumika na watu vizuri, alafu tena anakuwa ni mtu mwaminifu, mkweli, mwaminifu. Ya nane akasema tabni tasamuha fi suluki almuslim wa husna dhanni bil akharina. Hali kama hii inamfanya Muislamu kuwa msamehevu akitendewa dhulma, makosa na wengine, anakuwa mwepesi kusamehe. Sio kama Waislamu wa siku hizi, kama ni wengi wengi, mimi nasema hapa Ulaya sana, wengi wengi kama ni kula vyakula vimechangwa na nguruwe na pombe na nini, wengi wamekuwa na roho ngumu, nafsi mbaya. Akigombana na mtu mwenzake, ndugu, rafiki, nani, hataki suluhu. Sijui kuna nini katika ardhi hizi. Kwa hiyo tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika watu wa kuwa husni dhann. Husni dhann manake mtu anaweza kusema neno hakukusudia. Tuseme amekusudia wakati ule, lakini amesema, hebu mpe dhana 80% kwamba neno limemponyoka au mkono amenigusa kwa nguvu, labda mkono umemshinda au umemzidia, umemponyoka, au kosa lolote utakaloona kwa ndugu yako. Mpaka Umar radhiallahu anhu akasema katika baadhi ya maneno yake mazito sana, lau kama tungelikuwa tunaanza dhana nzuri, kudhaniana vizuri sisi wanadamu, sisi Waislamu, basi shetani asingelipata nafasi ya kutuletea fujo baina yetu. Mpe kwanza dhana nzuri, akiendelea na yale yale pale, ndio utaona kwamba huyu mtu anakusudi, anafanya kwa makusudi. Basi hatuwezi kuzimaliza faida zake kwa siku ya leo, hizi nane zinatosha. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tufanikiwe katika haya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bustani mpya, wapenzi Waislamu, waumini, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu taqwa, hapa sasa ndio mwisho wa kazi. Mengine yote ni kutufikisha hapo kwenye uchamungu, bustani ya uchamungu. Wengi wanauliza itakuwaje, inakuwagaje, inakuwa vipi mtu awe mcha Mungu? Haya yote yanayozungumzwa yakusanye, yatie katika maisha yako. Ukishatia katika maisha yako, basi hamna wasiwasi, naona utakuwa mcha Mungu biidhnillah. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kama tukavyoona katika hadithi zifuatazo. Kabla ya yote, qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, al-aya katika surati Al-Imrani aya 103 na 102. Allah anasema, enyi mlioamini, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha, Na takwa katika lugha ya Kiarabu ni kama jinsi mnavyoona wapiganaji huwa wanavaa vitu vya kuwakinga na mishale na mikuki, risasi na kadhalika. Wale wamekinga viwiliwili vyao visipatwe na risasi au mikuki au mishale. Na wewe utakapokuwa umevaa imani na matendo mema, tayari madhambi yanakosa mahala pa kupenya na kupita, hayatokuangusha. Hata ukianguka unainuka, unaendelea, kwa sababu uko katika takwa, kinga ya Allah tabaraka wa taala. Waqala taala fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kadri muwezavyo. Allah anajua udhaifu wetu, ndio maana wakati anatuomba tumche Allah kadiri tunavyoweza, ni kuwa kuna wakati mtu anajitahidi mashallah, anafanya swala zake zote kwa uzuri, anazisali kwa uzuri, anafunga somo, anatoa zaka kwa kadiri, na lakini wakati mwingine anakuwa anafanya kosa la kibinadamu, lakini mlango wa maghfira tumeshausikia tangia mtu anafanya kosa pale pale asicheleweshi tauba yake na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Aya hii ni nusu tu, inapatikana katika surati Taghabun aya 16. Kisha wa hadhihi al-aya mabniyatun lilmuradi min al-ula, yani hiki kipande fattaqullaha mastata'tum, kuna aya zingine kabla yake ndivyo zinakwenda zinaungana, lakini hapa Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, Mungu amrehemu, ametupa kipande kinachohusu ucha Mungu kadiri ya uwezo, ni kujitahidi kila mara kwenda kwenye uwezo, uwezo zaidi, uweze zaidi, kila mara tuweze kuwa wacha Mungu zaidi. Waqala Allahu ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida, enyi waumini mcheni Allah na museme maneno mazuri. Unaona kila aya iko na tabia nzuri inazozileta, zinaonyesha kwamba hizi tabia tukizivaa katika maisha yetu tutakuwa wacha Mungu, tutafikia kwenye daraja ya ucha Mungu. Haqa tuqati ni ukweli, hapana kuleta ujanja. Thumma amana thumma kafara. Swala unaswali asubuhi, kesho huswali, leo jioni huswali, leo na toa khair, yani haka, yani ukweli, hapana kuleta unafiki katika ucha Mungu. Aya ya pili nakwambia kadiri utakavyoweza wewe usisimami, nenda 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 tu kutafuta ucha Mungu, usisimami, jaribu kadiri utakavyoweza, sukumana na wenzako, nendeni katika ucha Mungu. Haya, hapa unasikia kuna kitendo cha kuistimraria, yani kukazana na kadiri utakavyoweza. Ukiwa unaweza kufanya tasbihi mara 100 na unaweza ukajitahidi mara 200, basi ikiwa 200 zinakutoa jasho, basi jikaze 100, 110, ndio istitaa, uwezo huo. Na qaulan sadidan ni neno lizuri lililonyooka, ni neno linaloridhisha, linafurahisha, linaongoza, ndio sadada, kuongoka, unaongoza, unaambia watu maneno ya kuwatia katika mstari. Siku zote usithubutu kuleta maneno ya kuchonganisha Waislamu, kugombanisha familia na ndugu na marafiki. Achana na kauli zisizokuwa sadida. Kauli japo moja tu nzuri, unakwenda kwenye njia ya uchamungu. Anasema al-Imamu, aya hii inapatikana katika Surat Al-Ahzab namba 70. Wal ayatu fil amri bittaqwa kathiratun ma'lumatun, na aya zinazoamrisha Mungu ni nyingi sana na zote zinajulikana katika Qur'an, lakini pamoja na hivyo anaendelea kutuonyesha zingine. Waqala taala, anaendelea kusema mtukufu Allah tabaraka wa taala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah basi Allah atamjalia matokeo mazuri sana, mazuri yale ulikuwa hukupanga wewe. Neema zinakujia bila wewe. Kuna mzee mmoja wa Kimaroko hapa, siku moja tumekaa msikitini, kukaja sijui mkarima akafanya nini, akampa huyo imamu kiwango cha pesa. Nikaona ananipa na mimi, nikamwambia unanipa pesa za nini? Akamwambia rizqun saqahu Allahu ilaika khudh ya Sheikh Saad khudh. Sijamsahau mpaka leo maskini, kama nishafariki Allah mrehemu. Aliniambia neno la maana, rizqun saqahu Allahu ilaika, yani ni riziki Allah kaisukumia kwako, usirudishi riziki wewe. Naam, nikachukua bana. Wayarzuqu min haythu la yahtasibu, matukio mbalimbali mazuri ya ajabu, na unaruzukiwa. Allah anamruzuku mja wake huyo njia tofauti ambazo alikuwa hafikirii. At-talaq, aya hii inapatikana katika sura At-Talaq aya ya 2 hadi ya 3. Waqala Maulana Taala, akasema tena Mola wetu mtukufu, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim jalla jalaluhu. Enyi Waislamu, enyi waumini, in ikiwa, na hapa hii in katika lugha ya wasoma Kiarabu ni ihtimal alwuqu'i minna idha tahaqququ alwuqu'. Kisikia idha jaa nasrullahi, hilo jambo litatokea kweli. Idha haiwagi na shaka ndani yake. Habari itakayofuata baada ya idha ni habari ya ukweli itatokea. Lakini in yategemea Allah anatuitia kwenye uchamungu. Je, tuko tayari? Si ndio maana mnaona watu wengi katika Uislamu si wacha Mungu, wamebaki kwenye Uislamu tu, hawataki hata kupanda kwenye imani. Je, kwenye takwa watafika? Sasa anatuambia Allah, anatupa kidogo hamu, jadhba, ladha ya uchamungu. Ikiwa tutakwenda katika njia hii, Allah anasemaje? In tattaqullaha, ikiwa mtamcha Allah mkamwogopa, yaj'al, isukuni ni kwamba Allah mwenyewe ndiye anajiamrisha, haamrishi na yeyote, kwa rehma zake na neema zake na fadhila zake jalla jalalu. Amejilazimisha hivyo kwamba atatujali, ata yaj'al lakum, atakujalie nini? Ni furqanan. Furqan ni neema kubwa sana, ni hali Allah anamruzuku mja, inamsaidia kutofautisha baina ya mazuri na mabaya. Kwa sababu wengi wanasema hovyo, wengi wanafanya hovyo kwa sababu hawana furqana, hawana neema ya furqan, wanatenda thawabu na madhambi pale pale. Anasema sifa za kwa mtu kisha hapo hapo anamtukana, yani hana furqana huyu mtu. Anakwenda kwenye tauhidi na hapo hapo ni mshirikina, anakwenda kwenye sunna na hapo hapo ni mtu wa bid'a, hana furqana. Mkiona mtu namna hii mudhabdhabina baina dhalika, jueni kama ana matatizo, hana furqana huyu. Allah tunamwomba ya Rabbi tujalie tuwe watu wa furqana, tupe furqana ya arhamar rahimina, tufe katika njia ya furqana. Pili, akishatupa hilo anatupatia tena guarantee nyingine kwamba wayukaffir ankum sayiatikum, atakusameheni, atakusamehe. Kajiamrisha mwenyewe, kajilazimisha kutusamehe tukiwa tutakwenda kwenye njia ya kuwa na furqan. Tena sayiatikum, hapa hakuna tele min ya baadhi ya kwamba baadhi ya makosa yenu, hapa ameachukua yote Allah. Maana kisha kuwa na furqani, Wewe kusamehewa makosa yote ni vizuri, ni rahisi, hauna matatizo makubwa kama wengine wanachanga shirki na bid'a, mambo mabaya mabaya na nini. Hawa wanahitajia ile mini ya tabidhia, kuwapa kidogo baadhi ya madhambi yenu. Kuna mingine hayasameheki hivi hivi. Mtu hawezi kuwa katika furqana akaenda kwenye fanya dhulma ambazo zitamlazimisha siku ya Kiyama kudaiwa na watu. Watu unaowadhulumu kwa maneno yako mabaya, watu unaodhulumu kwa matendo mabaya, unaodhulumu kwa kuwachonganisha, kwa wailu likulli humazatin lumaza na nini, namima, ghiba, nini, kuchonganisha, kusema uongo, kuleta fujo katika jamii za Waislamu. Hapa kuna madhambi mengine ni haki za wanadamu. Yauma qiyamati huwezi kusamehewa yote, kuna mengine yanakusubiri kule. Kama huna thawabu, basi mizigo ya madhambi madhambi yao watakumwagia wewe. Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala salama. Hapa ni kwamba wayaghfir lakum, ya tatu yukaffir. Hapa kwenye kusema yukaffir kuna namna kufru ni kuzika kitu, kuficha kitu. Ukimwona yule mkulima amefukua, amefunua ardhi, ametupa mbegu, amefunika, anaitwa kafir, maanake kaficha. Allah atatufichia, Allah atakufichieni. Hakuna mtu atajua yaumul qiyamati ulifanya nini na nini, lakini atakayebisha kule yauma tubla sarair, siku hii kutakuwa kutoka siri zote. Wayaghfir lakum, na baada kustirini atakufutieni, kufuta kabisa, ghafara, msamaha huo. Wallahu dhul fadli alazim, fadhila za Allah ni nyingi sana kubwa. Wallahu, na kwa kweli Allah dhul fadli alazim, ni mwenye fadhila nyingi kubwa. Sura hii, aya hii inapatikana katika surati Al-Anfali aya ya 29. Wal ayatu fil babi kathiratu, narudi kusema tena maaluma. Tunamalizia hapa kwenye mlango wa aya, tunaingia kwenye mlango wa hadithi. Amma al ahadithu fal awwalu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qila ya Rasul Allah man akramu an-nasi qala atqahum faqalu laysa min hadha nas'aluka qala فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا ليس عن هذا نسألك. قال فعن معادن العرب تسألوني؟ خيارهم في الجاهلية خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. Muttafaqun alayhi. Hadithi ya kwanza katika bustani hii ya leo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nafikiri mara tumekwisha kuzirepiti hizi radhiyallahu anhum, wanafunzi waliomo humu ndani, hata kama Kiarabu hakipandi sana, lakini naamini wamekwisha anza kuzoea radhiyallahu anhu na sallallahu alayhi wasallam. Hatuna tena maana ya kutafsiri kila mara Allah mueradhi, Allah mueradhi, Allah mueradhi. Ndio dua yote hii. Hapa ni dua hii tumefundishwa tuombee masahaba wetu na wale waimamu wetu wacha Mungu wa zamani na wale kama wapo ya Rabbil Alamin, ndio Allah tujalie umati haukosangi wacha Mungu, lakini tuwaombee jua radhiyallahu anhu, Allah waridhie. Qala Abu Huraira anasema qila, habari ilimwendea Mtume sallam, anaulizwa ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, man akramu nnasi, nani mbora wa watu? Yani Waarabu walikuwa wanapenda sana ubora, utukufu, shujaa, sifa nzuri nzuri. Lakini sasa habari za huko mitaani na kawaida katika makabila zinajulikana.
Ama kidini lazima tusikie Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje naye kuhusu mtu mwema, ijapokuwa kuna aya kule inna akramakum indallahi atqakum, lakini hapa hawakusudii katika upande wa makabila na mataifa, ni hali ya mtu mwenyewe au watu wazuri. Akawambia atqahum, namba moja ni wacha Mungu. Qala atqahum, sawa, wacha Mungu. Faqalu laysa an hadha nas'aluka ya Rasulullah, hatukuulizi kuhusu ucha Mungu, hayo tunayajua. Akawatime tena, qala fayusufu nabiyullahi ibnu nabiyillahi, mnakusudia habari za mtu mwema anayeitwa nabiyu wa Rasulullahi Yusufu, mtoto wa nabii wa Allah ambaye ni Yakubu babake, mjukuu ibnu nabiyillahi, mjukuu mtoto wa mtoto wa nabiillahi Ishaqa, na Ishaqa ibni nabiyillahi ibni khalilillahi. Yani masha Allah, neema aliyopata Yusufu, baba ye mwenyewe kwanza nabii, baba Yakubu nabii, babu Ishaqa nabii, na Ishaqa mtoto wa nabii mpenzi wa Allah Khalilillah. Khalil, Khalil sio habibi. Habibi ni sifa nyepesi. Ukimsikia mtu na hakuna ila ni wawili katika ulimwengu anaitwa, anasifiwa kwamba yeye ni Khalilullahi, Khalilur Rahmani, basi ni mapenzi ya hali ya juu, hakuna mwingine anaweza kuyafikia ila huyu Ibrahim alayhi salatu wasalam na mjukuu wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Msisikie alayhi salatu wasalamu na sallallahu alayhi wasallam kasema labda ni tofauti, dua ya huyu nzito kuliko ya yule. Ni Kiarabu kikigeuzwa tu inakuwa ukisema sallallahu alayhi wasallam, ukageuza tu unasema alayhi salatu wassalamu. Ni hilo, ni dua moja. Wakamwambia ya Rasulullah, laisa an hadha nasaluka, sio habari za Yusufu na baba zake na babu zake. Aha. Qala, akawataimu tena akamwambia, fa an maadini al-arabi tasaluni, ubora wa Waarabu, maadini ni madini, na madini yako aina mbalimbali, kuna dhahabu, kuna fedha, kuna almasi, kuna lulu, kuna nini na nini, vitu vingi sana vinatoka katika ardhi, madini mazuri na kadhalika. Sasa pengine tunauliza nani mbora katika Waarabu? Ndio hapo tunauliza Rasulullah, je, ubora ule aliokuwa nao mtu katika ukafiri kule, ushirikina, ule ubora utampata, utamfikiria tena atende nao katika Uislamu? Akaambia khiyaruhum fil jahiliya, mbora wao katika Uislamu, khiyaruhu katika jahiliya, katika kabla ya Uislamu, kabla hajaslimu, vile vile ni mbora wao khiyaruhum fil islami, atakuwa mbora wao katika Uislamu akisilimu, kwa sharti idha faquhu, watakapokuwa ni wataalamu wa dini fiqhi. Kwa maana hapa tunafahamu kwamba mtu anaweza kuwa hajasilimu, lakini mtoto wa kabila na ukoo mzuri, mbora mzuri, ikiwa atasilimu, basi ule ubora unaendelea mpaka katika Uislamu wake. Pili, sharti ya kwamba asome dini, apate fiqhi ya kufahamu dini. Akisoma ule ubora na kisomo, ndio imamu, ndio shekhe, ndio kadhi, ndio mufti, ndio nini, basi.
anaendelea na ubora wake, ndio akramu nasi huyo. Muttafaqun alayhi. Wamefasiri kidogo tu hapo chini, faquhu bidhammi alqafi ala almashhuri wa hukiya kasruha, yote inawezekana. Ay alimu ahkama shar'i. Faquhu, fiqhu, fuqaha ni watu wamesoma wakafahamu sheria za Uislamu. Hadithi ya 70 hapa ni hadithi ya pili. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رواه مسلم. Wadada zetu na binti zetu mjitahidi mwe wacha Mungu. Hebu sikilizeni hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje. An Abi Sa'id al-Khudri, huyu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Baba Sa'id, Abi Sa'id, an Abi Sa'id, Baba Sa'id al-Khudri, jina lake ni bin Sinani. Jina lake limenitoka vizuri, lakini nitalipata tu inshallah. Qala ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, alipokea kutoka mjumbe wa Allah, nabii wa Allah, rehma na amani zimwendee, alisema kwamba inna dunya, hakika dunia, maisha ya dunia, uhai wa duniani hapa, hulwatun khadira, ukiuangalia ukiusikia mtamu mtamu, khadira, umepambika kwa kijani, rangi nzuri inayopoza macho. Naam. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekujaribuni kukupeni uhai huo, kukuazimeni mko makhalifa wake hapa ardhini. Kwa nini ya Rab? Fayanzuru kaifa ta'malun, ili Allah subhanahu wa ta'ala aone namna gani mtatenda matendo. Dunia kwa Kiarabu ni kitu duni. Duni maanake kitu hakina thamani, mahala watu wanaishi, lakini ulimwengu wenyewe maisha ya hapa hayana thamani. Leo unavyo, kesho huna. Leo mzima, kesho mgonjwa. Leo umezaa, kesho unazika. Leo ulikuwa huru, baadaye unaweza kukutana na jela. Jana na leo nilikuwa katika amani, vita vinalipuka. Duni, duni, dunia, dunia, hamna chochote. Kwa mtu mwenye akili na busara na furqan, hawezi kudanganywa na dunia. Basi fattaqu dunya, iogopeni, jikingeni na fitna za dunia. Wattaqu nisaa, na jikingeni, mjitenge mbali na fitna za wanawake. Kwa nini ya Rasulullah? Anafasiri anasema, fa inna awwala fitnati bani Israila, fitna ya kwanza mbaya sana iliwadhuru wana wa Israil, kanat fi nisai, ilikuwa ni wanawake, umalaya mwingi wanawake, ushoga mwingi wanawake. Ikiwa wakitulia wanawake, ulimwengu utatulia.
Wanawake wakimcha Allah, wanamume wanatulia. Katika night club, kama hamna mwanamke hamna night club. Leo kila tangazo la biashara anachukuliwa mtoto mwanamke mrembo, anavuliwa nguo, anakaa kwenye gari au kwenye nguo au viatu au mahala popote. Kwa hiyo umbile la mwanamke ni mtihani ikiwa kama halikusitirika na hijabu ya kisheria. Ikiwa kama wana wa Israeli walipata matatizo, leo je, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko wapi? Juzi juzi watu wameona Riyadhi. Riyadhi kulikuwa nini? Wanawake uchi katika ardhi ambayo imekanyagwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ardhi ya masahaba, watu watukufu waliobashiriwa pepo. Hawakuleta wanamume, wameleta wanawake. Wanajua wakiletwa wanawake basi shetani anafurahi na wanadamu wanapotea. Allah tunusuru, atupe mwisho mwema Waislamu. Hali ngumu. Na hadithi ya 71 ya tatu katika mlango wetu na bustani yetu, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, hakika nabii wa Allah rehma na amani zimwendee alikuwa katika dua zake anaomba kila mara, anasema Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Rawahu Muslim. Dua fupi lakini nzito Waislamu, tusikosi kuichukua katika rukuu, katika sujudi, katika ndani ya sala na nje ya sala. Dua fupi sana lakini nzuri. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anatuhadithia kwamba hakika mjumbe wa Allah, nabii wa Allah, rehma na amani zimwendee, kana yaqulu, ilikuwa katika tabia yake, katika desturi yake anasema, kwa sababu hapa yaqulu sio qala, yaqulu ni kwamba hiki ni kitendo cha sasa hivi, yaqulu sasa hivi, lilhali walistiqbali, kwa sasa hivi na muda unaofuata. Maanake muda mwingi alikuwa akitumia haya maneno mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya Allah, ya Allah. Allahu mimu ya shadda ni ya harfu nidai, herufi ya kuita. Huwezi kumwambia Allah nipe tu hivi hivi, kwa adabu ya kuomba unamwita ya Allah, ya Allah, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, ninakuomba wewe ndio mwenye vyote, ninakuomba mimi mhitaji. Ndio maana ya suali. Alhuda, kwanza uongofu, watuqa, kisha uchamungu, walafafa, kisha kustirika, kutosheka, walghina, kisha utajiri. Lakini hapa sio utajiri wa kila aina, wa namna zote, la, utajiri ule ambao uliopatikana katika njia kheri ya halali, hapana utajiri katika njia za haramu, na utajiri ambao utamfanya mtu kuwa mwema, kusaidia fi sabilillahi, katika kazi za Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake subhanahu wa ta'ala kuwasaidia. Rawahu Muslim, Imam Muslim ndiye alipokea akatusaisha hadithi hii rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya 72 ya nne katika mlango, an Abi Tarif Adi ibn Hatim Tai radhiyallahu anhu qala, huyu Hatim Tai tutarudi kumsema kidogo hapa, ni mtu mkubwa sana, alikuwa mtu wa ajabu sana. Sami'tu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, man halafa ala yaminin thumma ra'at atqa lillahi minha falyati taqwa, rawahu Muslim. Huyu Hatim Tai mtoto wa babake Adi, baba yake huyu Hatim Tai alikuwa mkarimu sana, na ukarimu wake ulimfanya awe mashuhuri katika enzi hizo kabla ya Uislamu. Allah amemjalia mtoto wa mkarimu kama huyu, alikuwa anapiga mfano. Adi amesilimu. Ndio yale Mtume sema katika hadithi iliyopita kwamba khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faquhu, anakuwa ni mbora katika jahilia kabla ya Uislamu, na akisilimu anakuwa mbora kama hivi mnamwona Adi. Bas radhiallahu anhu. Siku moja mama yake amemsikia baada ya huyu Hatimu kufa, mdogo wake na Hatimu anamwambia, mama, mimi nataka kuwa mkarimu kama kakaangu Hatimu. Akamwambia, mwanangu, hutoweza. Akamwambia, kwa nini? Akamwambia, nilikuwa nikimnyonyesha Hatimu Tai hanyonyi mpaka achangie ziwa langu na watoto wengine. Ama wewe ulikuwa ukianza kunyonya hutaki mtoto mwingine asogelee ziwa langu. Takbir! Allah! Unaona mama mwenye busara anachunguza watoto. Yule bwana mdogo akakaa kimya, maanake hakudai tena kushindishana na kaka yake. Wewe siku njema huonekana toka asubuhi, mwe mnachunguza mambo mapema, msingoje mpaka jioni. Adi anasema qala samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nilimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee akisema, man halafa ala yamin, atakayeapa kiapo, thumma raa atqa lillahi minha, kisha akaona aliapa vibaya, ucha Mungu unakataza kuapa namna ile, basi faliati taqwa, aache kiapo kile kibaya na aende kwenye ucha Mungu. Rawahu Muslimu, hadithi sahihi, mashallah, Imam Muslim. Hadithi ya mwisho katika mlango huu mashallah, mdogo lakini wenye thamani kubwa, alkhamisu, hadithi ya tano, an Abi Umamata Albahili, manake Umama huyu ni Sudai ibn Ajlana Albahili radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع فقال اتقوا الله وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا أمراءكم تدخلوا جنة ربكم. رواه الترمذي وفي آخر كتاب الصلاة وقال حديث حسن صحيح. Baba Umama anaitwa Sudai ibn Ajlan, Sudai ibn Ajlana Albahili. Baba yake ndio nani, baba nani Ajlan, kabila yao ni Bahili. Radiyallahu anhu, Allah amridhie. Qala, alisema sami'tu, nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee, yakhtubu fi hajjati alwadai, akitoa hutuba ya haji ya kuaga, hajjatul wadai, hajjatul islami. Ilita ni hija ya Kiislamu kwa sababu imeshuhudiwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hija kabla yake wala baada yake alishiriki tena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, nilimsikia anasemaje ya Rasulullah, ittaqullaha, enyi Waislamu mcheni Allah, wasallu khamsakum, muswali mudumishe sala zenu tano, vipindi vitano, wasumu shaharakum, na mfunge mwezi wenu wa Ramadhani, mwezi mtukufu, wa addu zakata amwalikum, na muwe munatoa zaka zinazopatikana katika mali zenu, kutokana na mali zenu.
kama ni mifugo, kama ni mazao, kama ni biashara zingine. Wa atiu umaraakum, na watini maamiri wenu. Tadkhulu jannata rabbikum, mkifanya hivyo mtaingia pepo ya Mola wenu. Imamu Tirmidhi ndiye amesahihisha hadithi hii rahimahullahu taala, na imewekwa hadithi hii mwisho katika kitabu cha As-Salati, katika vitabu ambavyo vitakuja insha Allah tabaraka wa taala. Hadithun hasanun sahihun, kama kawaida, hadithi nzuri sahihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairi almuslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Naam, shukran Sheikh. Kama kuna mtu ambaye hakuelewa sehemu au kuna swali anakaribishwa inshallah. Karibuni.
Ni dalili ya kufahamu, mashallah.
Karibu, kuna alipandisha mkono, karibu.
Naam Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumai hamjambo nyie wote,
Walillahi alhamdu, hatujambo huko kwenu.
na alhamdulillah tunamshukuru Mungu, tunaendesha vizuri siku. Baridi kali tu sana,
Ndio dunia
na wiki nzima sitoki ndani kwa baridi. Sheikh, nilikuwa nimesikia unazungumzia kuhusu Furqan.
kutawa ni kheri inshallah.
Ma maana Furqan? Unaweza katoa mfano? Nilikusikia unazungumza, lakini akili yangu haikukua kwenye darasa, nilikuwa nawaza kidogo. Furqan.
Aiwa. Furqani maana yake kuna hali mbili ziko mbele yako, hujui ufanye nini, uchukue ipi. Kuna njia mbili, hujui uende kulia uende kushoto, ndiko utakofika. Kuna maneno mawili, moja kauli nzuri, nyingine kauli mbaya. Wakati mwingine mtu anachanganyikiwa afanyeje? Kwa hiyo Furqani ikija hapa, maana yake ni Allah kamjalia mja mcha Mungu kupambanua, kupambazukiwa. Ndio maana ya Furqani. Anajua hili zuri, lile baya, anaacha baya, anaenda kwenye zuri.
Naam Sheikh, kuna hadithi ya Mtume inazoeleka kusikilizwa na kusomwa. Anasema Mtume wetu Muhammad sallam, ad-dunya mataa wa khairu mataa almar'atu saliha. Kuna hikma gani hii hapa Mtume ataje kwamba dunia ni starehe, lakini starehe bora ni mke mwema? Kuna hekima gani hapa?
Kwa sababu mwanamke akikosekana ulimwenguni hapa hakuna ulimwengu tena. Yeye ndo anazaa, yeye ndo analea, yeye ndo anafanya kazi za nyumbani, kazi za familia na kadhalika na ulimwengu. Kwa hiyo ni pambo la ulimwengu, sio mataa, manake ni chombo. Kwa sababu mataa kawaida ni vyombo, lakini yeye ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala na majukumu yake, amepewa majukumu makubwa sana, na kwa hiyo ndio maana mwanamke anaombwa, analazimishwa kuwa mcha Mungu ili ulimwengu usalimike, uongoke. Akipatikana mwanamke mcha Mungu au wanawake wacha Mungu, basi maisha duniani yanakuwa mazuri. Na ndio maana siku hizi wanawake wengi ni wabaya, ndio maana maisha yamekuwa magumu. Allah waongoze, na wanamume pia Allah waongoze.
Naam Sheikh, lingine swali liko nje ya mada. Nini hukumu ya sigara? Mtu mwenye anafuta sigara ni makruh au ni haramu?
Haram ni haram.
Naam, shukran, barakallahu fikum.
Ukitaka dalili ya aya ipo, japokuwa watu wengi wanakwambia hakuna aya, hakuna aya, ipo.
Naam, tupe aya.
Yuhilu Allahu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Kazi ya mitume, Mtume sallallahu hasa hasa alizungumziwa kwamba anakuja kuhalalisha mema kwa watu na kuwaharamishia mabaya, na moja katika mabaya ni sigara. Hata watengeneza sigara zimeshawaua sana waliofanya publicity za kuvuta sigara, walikufa kwa makansa Mpaka Uingereza mtu akiwa na kansa ya sigara hatibiwi, atajijua. Kwa nini wanamkataza? Hasikii. Kwa hiyo inalewesha akili, inaleta harufu mbaya, mwili mtu ananuka, ngozi inanuka, kinywani ananuka, alafu baadaye ubongo umechafuka, kisha baadaye moyo umeharibika, kifua kinajaa weusi wa moshi, kisha anaugua magonjwa makuu. Allah hawezi kuhalalisha mambo kama haya. Shukran.
Afwan.
Naam, shukran Sheikh. Pia dada yetu Mama Mgwagwa anatoa habari ya dada yetu Da Mariamu, Allah amhifadhi. Pia wanasema kwamba alhamdulillah kwa sasa ameamka na hawezi kuzungumza, lakini ana uwezo wa kuandika na uwezo wa kucheka.
Amen.
Alhamdulillah, Mungu akubakini kwa dua zenu. Anatoa
Amina ya Rabbi.
Allah amzidishie afya na wamama wote na wababa wote Waislamu, wanamume kwa wanawake. Allah awazidishie afya njema, mashallah. Ni katika wadada hapa Belgiki wamejitahidi kiasi walivyoweza kuwa kwenye mstari mzuri na kuwapa dawa wadada wenzake. Ndio maana tunamfahamu kwamba anajitahidi kwa mtu mwema. Allah amzidishie afya na wengine wote wabovu, mashallah. Allah awazidishie afya. Amin.
Naam, Sheikh, tufunge kikao.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa nas'aluka ya arhamar rahimin al-afwa wal afiya. Nas'aluka al-afwa wal afiya. Nas'aluka al-afwa wal afiya. Allahumma ihdina wa saddidna. Allahumma ya Rabbi nas'aluka rahmatak wa na'udhu bika min adhabik wa ghadabik. Allahumma ihdina wa thabbitna ala al-huda wa auladana wa azwajana wa dhurriyatina wa jami'a al-muslimin wal muslimat. Innaka ala kulli shay'in qadir wa anta al-hadi ila siratika al-mustaqim. Wa afina afiyatan biha ya Rabbi tarfa 'anna al-balaa wal-waba wal-mihan wal-fitan al-masnu'a wal-muqaddara. Innaka anta ash-shafi ishfina washfi jami'a al-muslimin wal-muslimat wal-mu'minin wal-mu'minat. Allahumma ashfina shifaan la yughadiru saqama warzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi wasi'a innaka anta ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Salatan wa salaman alayhi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.